Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari, nimewaita kwa jambo moja kubwa. Kama ninavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini binafsi naomba niwashukuru Watanzania wote na niwashukuru wananchi kwa ujumla, lakini kubwa zaidi niwashukuru wanahabari wetu kwa sababu muda wote mmekuwa nasi katika kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu unafanyika vizuri na kila mtu anapata habari. Na kama ninavyokumbuka kwamba mnamo siku ya tarehe 10 nikiwa mkoani Katavi nilitoa tathmini ya awali ya zoezi la uandikishaji lilivyoendelea mnamo tarehe 8 na tarehe 9, siku mbili za awali. Na tathmini ile ilituonyesha kuna baadhi ya mikoa inafanya vizuri na baadhi ya mikoa ikifanya kwa kusuasua, na hivyo tukatoa maelekezo kwamba viongozi wote wa mikoa, viongozi wa wilaya, wale wa tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya mitaa, vijiji na vitongoji, wote kwa pamoja wahakikishe kwamba wanaendelea kuhamasisha wananchi katika kujiandikisha. Na kama mnavyokumbuka kwamba zoezi hili wakati tunaanza tumekumbana kidogo na changamoto ya mvua katika baadhi ya maeneo, na hasa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mbeya na baadhi ya maeneo mengine. Changamoto hizi zilisababisha hata uandikishaji wenyewe katika baadhi ya maeneo kidogo ulikumbwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa sio kwamba hamasa ilikuwa ndogo, hapana. Hata nafasi ya kwenda kuandikisha ilikuwa ni changamoto kidogo. Sasa leo nimewaita kwa sababu jana ni tarehe 14, kama ninavyokumbuka kwamba tumeongeza siku tatu zingine za uandikishaji, ambao zoezi hili sasa litaisha tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lengo letu kwamba kila mtu aweze kupata haki yake ya kuweza kujiandikisha. Lakini leo nimeona ni vyema niongee na ninyi wanahabari kwa ajili ya kuwapa tathmini mwenendo wa zoezi letu wa uandikishaji unaendeleaje. Na tathmini hii ya leo inagusa uandikishaji ndani ya siku 7, yaani toka tulipoanza tarehe 8 mpaka jana saa 12 tarehe 14. Kikwamba ofisi ya TAMISEMI imejiwekea malengo ya uandikishaji mwaka huu kwa ajili ya kupiga kura katika orodha daftari la wapiga kura, ambao malengo yetu sisi tunataka tu mwaka huu tuandikishe idadi ya wananchi wapatao milioni 22,916,413 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia ufanyike tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Hadi kufikia tarehe 14, maana jana mwezi wa 10 mwaka 2019, jumla wapiga kura milioni 15,543,604, sawa na asilimia 68 ya lengo walikuwa wamejiandikisha. Kwa hiyo kati ya lengo letu tuliojiwekea la kuandikisha wapiga kura milioni 22,916,413 wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini mpaka jana tarehe 14 wapiga kura milioni 15,543,604, sawa na asilimia 68 ya lengo letu walikuwa wamejiandikisha. Lakini katika zoezi hilo kuna mikoa ambayo imeonekana mara baada ya maelekezo yetu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sasa imeonekana hamasa imekuwa kubwa, na niwashukuru sana viongozi mbalimbali wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, wa kata kwa kazi kubwa walioendelea kuifanya uhamasishaji. Yafuatayo ni matokeo ya tathmini ya jinsi gani mikoa iliyofanya vizuri na iliyofanya vibaya. Tumeitenga mikoa 6 ambayo yenyewe imeonekana kuwa kinara katika uandikishaji, imeendelea kufanya vizuri zaidi.
Mtaona kipindi kile nilitaja baadhi ya mikoa mitatu ya kwanza siku ile, siku mbili ya kwanza, ambao ulikuwa mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Tanga na mkoa wa Songwe ndani ya siku zile mbili. Lakini leo hii mara baada ya siku saba, manake baada ya uandikishaji mpaka siku ya jana, kuna mikoa sita ambayo tumesema ni mikoa kinara katika uandikishaji. Zoezi la uandikishaji mkoa ulioongoza mpaka hivi sasa ni mkoa wa Pwani ambao umeandikisha wapiga kura 473,639 ya lengo lake, ambayo hiyo ni sawasawa na 80% ya uandikishaji. Kwa hiyo mkoa wa kwanza umekuwa ni mkoa wa Pwani ulioandikisha kwa 80%. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dar es Salaam ambao umeandikisha wapiga kura 2,064,820, sawa na 77% ya lengo la uandikishaji katika mkoa huo. Kwa hiyo baada ya mkoa wa Pwani sasa umefuata mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Pwani umeandikisha kwa 80% na hali kadhalika mkoa wa Dar es Salaam umeandikisha kwa 77%. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Tanga ambao umeandikisha kwa 76% na imeandikisha wananchi 823,194 ambao ni sawa na 76% kama nilivyosema awali. Mkoa wa nne ni mkoa wa Mtwara ambao umeandikisha wapiga kura 530,523 sawa na 75% ya lengo. Mkoa wa huo ni mkoa wa nne. Mkoa wa tano ni mkoa wa Lindi ambao hali kadhalika umeandikisha kwa 75% ambao umeandikisha wapiga kura 353,649. Na mkoa wa sita ni mkoa wa Iringa ambao umeandikisha wapiga kura 381,134 sawa na 74% ya lengo lake. Kwa hiyo hapa mnakuja kuona kwamba mwanzo kuna mikoa ilianza kwa kasi, lakini baada ya hamasa na maelekezo, nishukuru sana, sasa unaona trendi ya jinsi gani uandikishaji imebadilika, na tumeongozwa na mkoa wa Pwani, unafuata Dar es Salaam, unafuata Tanga, unafuata Mtwara, Lindi na Iringa ambao mwanzo ilikuwa kinara, sasa unaonekana kuwa mkoa wa sita. Lakini kuna mikoa ambayo uandikishaji wake bado sio wa kasi kubwa. Mikoa hiyo ambayo uandikishaji wake sio ya kasi kubwa, ambayo iko chini ya 60%, mikoa hiyo iko mikoa mitatu. Mkoa wa mwisho kabisa kiuandikishaji ni mkoa wa Kilimanjaro ambao umeandikisha 48% tu mpaka jana, na iliandikisha wapiga kura 446,954. Lakini mkoa wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Kigoma ulioandikisha kwa 53% ambao umeandikisha wapiga kura 555,856. Na mkoa wa tatu kutoka mwisho ni mkoa wa Arusha ulioandikisha kwa 59% ambao umeandikisha wapiga kura 551,614. Katika sasa hapo unaona kwamba mwanzo tulikuwa na mikoa mitatu ambayo imefanya vibaya, ulikuwa mkoa wa Arusha, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Dar es Salaam imejitoa katika kundi hilo, limeingia katika kundi lile ya mikoa inayofanya vizuri sasa, lakini mikoa hiyo mingine miwili ya Kilimanjaro na mkoa wa Arusha bado imeendelea kuwa katika mikoa ambayo uandikishaji wake bado kidogo hauko kwa kasi. Lakini mkoa ambao uko katika hali mbaya zaidi ni mkoa wa Kilimanjaro ambao wao hata 50% hawajafika, wamefika 48%. Lakini the rest mikoa mingine yote imevuka lengo, imefika kuanzia 50% na kuendelea. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro mpaka jana ndio ulikuwa umefikisha 48%, lakini japokuwa mkoa wa Kigoma na mkoa wa Arusha iko mikoa ya chini, lakini wenyewe wako juu ya 50%. Lakini kuna halmashauri ambazo zimefanya vizuri, ninaweza nikasema ni outstanding performance katika uandikishaji. Halmashauri hizo tumezitenga halmashauri sita, na halmashauri hizo manake zimeandikisha kuanzia 95% na kuendelea, manake hawa wamefanya vizuri zaidi. Halmashauri hizo ziko sita na zote zimefanya vizuri kuanzia 95% na kuendelea. Halmashauri hizo ni halmashauri ya Mpanda ambayo juzi Mheshimiwa Rais ameshaelekeza itakuwa halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Mlele kule mkoani Katavi, Halmashauri ya Kibiti mkoani Pwani, halmashauri ya Morogoro ya Ngorongoro kule mkoani Arusha, halmashauri ya Songwe mkoani Songwe na hali kadhalika halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe. Kwa hiyo katika halmashauri zote 185, 184 zinaenda kuendelea katika zoezi hili, halmashauri hizi japokuwa nyingi zimefanya vizuri, lakini hizi zimevuka zaidi ya 95% ya uandikishaji, ambayo nimesema halmashauri ya Mpanda ambayo ni halmashauri ya Tanganyika kwa sasa, halmashauri ya Mlele, halmashauri ya Kibiti, halmashauri ya Ngorongoro, halmashauri ya Songwe na hali kadhalika halmashauri ya Mbozi. Lakini zoezi hili imebainisha halmashauri ambazo hali zao bado ziko mbaya na zinapaswa viongozi wa mikoa hiyo na halmashauri hizo na wilaya hizo waende wakafanye kazi ya ziada. Mpaka jana tarehe 14 kuna halmashauri takribani 6 zilikuwa zimeandikisha chini ya 50%. Halmashauri ya mwisho kabisa ni halmashauri ya manispaa ya Moshi ambayo iliandikisha kwa 31%. Halmashauri ya pili kutoka mwisho ni halmashauri ya jiji la Arusha iliyoandikisha kwa 32%. Halmashauri ya tatu kutoka chini kabisa ni halmashauri ya Msimbo mkoani kule Katavi iliyoandikisha kwa 41%. Halmashauri ya nne kutoka mwisho ni halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji iliyoandikisha kwa 43%. Halmashauri ya tano kutoka chini halmashauri ya jiji la Mbeya iliyoandikisha 46%, na halmashauri ya mwisho ya sita kutoka chini ni halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara iliyoandikisha kwa 49%. Kwa hiyo halmashauri hizi ukiziangalia kwamba wao hata 50% hawajafika, japokuwa wenzao wako outstanding performance zaidi ya 95%, 80%, wao wako chini ya 50%. Kwa hiyo kama nilivyosema, manispaa ya Moshi, jiji ya Arusha, halmashauri ya Msimbo, manispaa ya Kigoma, jiji la Mbeya na manispaa ya Musoma. Ndugu wanahabari, mimi nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wakuu wa mikoa wote kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya, kwa sababu mkumbuke siku ya kwanza nilipotoa tathmini hii ya siku mbili, katika maeneo mbalimbali hali ilikuwa sio shwari kabisa, na ilionekana baadhi ya maeneo hali yake ni mbaya. Lakini washukuru wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, madc, na maana kwamba madc, madasi, wakurugenzi, lakini viongozi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa, makatibu tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na hali kadhalika wadau wote. Lakini nipende sana kuvishukuru sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimechukua nafasi kubwa sana kuhakikisha uandikishaji unaenda vizuri, na leo hii mpaka mnaona tumeandikisha kama takwimu nilivyosema mwanzo hapa, wapiga kura zaidi ya milioni 15,543,604 sawa na 68% ya lengo letu. Manake hii ni kazi kubwa imeendelea kufanyika. Imani yangu siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza katika zile siku tatu za nyongeza, siku ya kesho na siku ya kesho kutwa, ile mikoa ambayo inaonekana bado inaendelea kusuasua itajitahidi, na hasa ile mikoa mitatu niliyoitaja pale awali, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Arusha, itajitahidi na wao kufanya vizuri, wawe katika makundi yanayofanya vizuri. Lakini zile halmashauri sita ambazo hazifanyi vizuri kabisa, ziko chini ya 50%, ambao ningependa kuzitaja tena ni manispaa ya Moshi, jiji la Arusha, halmashauri ya Msimbo, manispaa ya Kigoma, jiji la Mbeya na hali kadhalika manispaa ya Musoma, zitajipanga vizuri kuhakikisha zina wao sasa wanaenda katika malengo tunayokusudia. Ndugu wanahabari, hii nimeona ni taarifa, lazima nitakuwa nawapa taarifa kila baada ya muda, na taarifa nyingine nitaitoa baada ya mchakato wa siku hizi tatu za nyongeza zitapokuwa zimekamilika. Na natarajia kwamba siku ya tarehe 18 nitatoa taarifa ya mwisho ya zoezi la uandikishaji, tutakuwa tumefika asilimia ngapi ya lengo. Lakini niwashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kujitokeza, na niwashukuru sana viongozi wetu wote wa mikoa, wa wilaya kama nilivyosema awali, kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya, kwa sababu nimeona kwa mfano maeneo mbalimbali, nilipita mkoa wa Morogoro, nikapita mkoa wa Pwani na nimepita mkoa wa Dar es Salaam, nimekuta kuanzia wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote wako site na vyombo vyao vyote, wakihamasisha kwa magari ya matangazo, kwa mapikipiki, bajaji, magari, watu wa aina mbalimbali. Nimeona matangazo sasa, hamasa imekuwa kubwa, na nishukuru sana, hamasa hii imesaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza idadi ya watu waliojiorodhesha.
Lakini iliendana na swala zima la utoaji elimu, kwa sababu nakumbuka wengine mwanzo walikuwa wakichanganya vitambulisho vya kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Wengine walikuwa wakijua kwamba vitambulisho vile ndio vitamwezesha kupiga kura katika serikali za mitaa. Sasa nishukuru sana vyombo vya habari, mmeendelea kutoa elimu hii ya kutosha. Nilikuwa nikifuatilia vyombo mbalimbali vya habari hata katika blogs na mitandao mbalimbali ya kijamii, nimeona hamasa imekuwa kubwa na elimu imekuwa kubwa kuwaelimisha watu kwamba kitambulisho kile cha mpiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura au kujiorodhesha katika daftari la kudumu la kupiga kura hakukupi haki kushiriki katika serikali za mitaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.